69 Media exclusive update.
Naam, niko na MZEE WA MASHUKA hapa leo kwenye mchezo wetu dhidi ya Ethiopia kutafuta tiketi ya kufuzu AFCON 2025 kule Morocco. Mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Tumeshafuzu.
Sasa hivi tu.
Uzalendo kwanza. Tushafuzu tayari.
Tathmini ya mechi hii ya leo, manake Ethiopia sio wanyonge kihivyo ambavyo sisi tunawafikiria.
Wewe usiseme kwamba Ethiopia sio wanyonge kiivo. Sema Ethiopia wanakuja kula goli ngapi, kwa sababu uwezo wa Ethiopia na Tanzania ni mbingu na ardhi.
Kiaje MZEE WA MASHUKA?
Sisi tayari tuko juu. Kwanza wewe angalia hata katika renki ya soka, wao wako nafasi ya ngapi na sisi tuko nafasi ya ngapi?
Sisi tuko juu.
Sisi tuko juu. Kwa hiyo maana kwa yani, kwanza mimi ningemuona Morocco anafanya jambo la msingi, angesema kwamba mimi nataka niite mashabiki ndio waje wacheze na Ethiopia.
Hivi hii kukosekana kwa Samatta na Msuva hiyo kuathiri kokote?
Haiwezi kuathiri kitu chochote. Ujue, sikiza nikwambie, Morocco kapewa timu achague wachezaji wanaowataka. Ushanielewa? Kwa kachagua wachezaji ambao najua kabisa kwamba hawa watambeba kwenye hii mechi. Si unanielewa? Kwa hiyo ina maana kwamba, na ndio maana ukiangalia sisi mashabiki tumekuja na dawa kwa ajili ya kuwaongeza, kwa ajili ya kuwatibu watu ili watu waweze kupona.
Hapo hapo kwenye dawa, dawa gani hiyo? Maana ukisema dawa, dawa ni category Ah, hiyo ndio dawa.
Dawa hii hapa. Dawa hii hapa. Ukiangalia yupo mama.
Ehe.
Mama yupo kazini. Alafu kija hapa kazi iendelee. Ukija hapo nakuja Taifa Stars, alafu ukienda pale Tanzania The Royal Tour. Kwa tayari hapa kuna huyu twiga amechukuliwa mzima mzima kaja kabandikwa hapa. Huyu twiga kachukuliwa mzima mzima kaja kabandikwa hapa. Kwa tayari hapo ukija hapa juu kuna TFF.
TFF.
Kwa tayari tushapata dawa kwa ajili ya kutibu vilabu vinavyokuja, timu zinazokuja hapa za taifa, ambao ukiangalia huyu hapa si hatumhesabu.
Huyu
Ethiopia mimi simhesabu kabisa. Tayari huyu kasha kula goli zake nyingi. Sisi tunachoangalia tu kwamba Taifa Stars ataingiza mpunga shingapi kwenye akaunti yao.
Ila sisi tupo kwenye kundi gumu. Kwanza kuna DRC Congo, kuna Ethiopia, kuna Guinea.
Mimi nakwambia hivi, mimi nachukua maneno yangu ya hifadhi, itakapokuja kufika dakika ya mwisho iachie. Mimi nasema kuanzia dakika hii sisi tunashika namba moja kwenye ili kundi. Anao sasa hao wengine ndo watajitambua nani ashike nafasi yapi, ila Taifa Stars anashika namba moja. Si mimi kama mimi MZEE WA MASHUKA nahakikisha kwamba kila atakayetia mguu hapa Tanzania haondoki na pointi, sisi tunabaki na pointi.
Hivi performance ya Mzize unaizungumzia?
Yani hiyo ni dunia nyingine.
Ehe.
Ndugu yangu, ni dunia nyingine. Alafu sasa hapa tupo kwenye swala la Taifa Stars. Tunaongelea wa kujumuisha wachezaji wa Taifa Stars kwa sababu ukiangalia yupo Mzize, yupo Faisali, yupo, achana na ngoja ya kwanza, naangalia watu wafungaji huku kwanza.
Zimbwe.
Mbona unakuwa una haraka? Huku kule mbele tuna Mzize, kule mbele tuna Faisali, kule mbele tuna Barua, kule mbele tuna Kibu Denis. Ushaelewa? Alafu hapa katikati kuna viungo wa maana. Alafu kija huku nyuma tayari huku pembeni tuna Zimbwe, hapa katikati tuna Baka, tuna Jobu. Alafu huku pembeni yani watajichagua wenyewe wanaanza nani, kwa sababu tuna wachezaji wengi Tanzania sasa hivi kuliko zamani. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi imekuwa ni desturi sisi wa Tanzania kwenda kufuzu AFCON. Sasa hivi tunachokitafuta ni kwa ajili ya kwenda kufuzu kombe la dunia. Sasa hivi AFCON mimi kama mimi nishatoa kwenye ramani tayari, najua kabisa tushashika namba moja, tunatafuta njia, yani hapa tupichange karata zetu ili tuje tucheze kombe la dunia msimu unaokuja.
Hivi wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu wamewapa chachu wachezaji wazao mpaka leo tunaenda AFCON.
Na hii kazi kaifanya Karia. Yaani hii kazi kaifanya Karia kwa sababu ndo maana aliona kwamba, kwa sababu zamani kulikuwa kuna sheria ya wachezaji kuingia uwanjani, lakini akaona kwamba tayari hao Watanzania kuna baadhi ya vitu wanavikosa, kaamua kusema kwamba sasa jamani, inatakiwa kwa wachezaji 12 sasa na kuanzisha natakiwa hata ukianzisha 10, ukianzisha wangapi utajua wewe. Kwa hiyo maana tayari watu wanaanza kujituma kwenye kupambana na mchezaji kutoka taifa lingine. Ndio maana ukimwangalia Mzize sasa hivi amekuwa ni mwiba hatari sana kuliko, yani na imani kwamba Mzize sasa hivi ndo atashika nafasi ya Boko.
John Raphael Boko.
Yaani Mzize sasa hivi, yani nafasi ya Boko ya pale hapo Taifa Stars, yeye ndo anashika nafasi.
Hivi performance ya Jobu, maanake Jobu alikuwa haitwi kwa timu ya taifa za ndani, zinasemekana kuwa aliambiwa wale ubavu akagoma.
Ni kwamba sio kwamba kugoma. Ujue ndio maana yani ujue sisi tusiingilie maamuzi ya kocha na maamuzi ya viongozi ambao kwamba wanasimamia timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana kwamba ukisema kwamba aliitwa alikuwa anagoma ale ubavu ale afanye nini, kwa sababu timu ya taifa kwani wangapi wanaitwa kutoka nje na wanakuja wacheze? Si wengi tu. Kwa hiyo ina maana kwamba yeye anaona kabisa kwamba katika nafasi hapa kuna mtu ambaye anaweza kakaba nafasi yake. Kwa hiyo ina maana tayari kashaona umuhimu wake, labda kaona umuhimu wake, sasa hivi ndio maana kaamua kufanyeje? Kaamua kumuita. Cha msingi ni kimoja tu kwamba wachezaji wanaoitwa timu ya taifa kwa ajili ya kutupambania sisi wa Tanzania Watutendee haki, tumekuja kuwasapoti na tumekuja kwamba hawa hawatufanyii sisi kwanza, sisi peke yetu. Kwanza cha kwanza wanampigania mama. Cha kwanza wanampigania mama, alafu na sisi ndio tunafuata. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa kufanya ni kwamba jambo ni moja tu, kwamba Taifa Stars kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Mama kwanza, alafu mtu mwingine baadaye.
Hivi mahudhurio ya leo hayakusikitishi?
Hawezi kunisikitisha kwa sababu ukiangalia kwanza muda bado, alafu na ukiangalia kwamba taifa watu sasa hivi ndio wanatoka makazini, na ukiangalia kwamba watu watatoka makazini sasa hivi, kwa hiyo na imani kwamba mpaka inafika huo muda wa mpira uwanja utakuwa hakuna sehemu ya kukaa. Na imani kwamba Watanzania ni watu ambao kwamba ni wasikivu na watu ambao wanaitikia wito. Na imani kwamba shilingi 2000 sio hela ya kumsababisha mtu asije kwa ajili ya kuiangalia Taifa Stars. Ni hela ndogo sana ambapo kwamba hata uweze kumpa mtoto unasema kwamba shiku kanunue pipi.
Leo anakufa ngapi hao?
MZEE wa Mashuka, tumeona kwamba inakuwaga ni idadi kubwa ya mashabiki wanapokuwepo kwenye timu za vilabu, na leo timu ya taifa idadi ni ndogo sana. Niambie kwa uzoefu wako.
69 Media exclusive update.